Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Itabidi mumuelewe.
Inategemea.
Melody, Mwala na Ateya, good morning.
Good morning.
Good morning to you.
I am a 23-year-old girl child.
Yes.
It's 1 month now since I joined a marriage. The problem is mwanamume anakuja saa 6 ya usiku kila siku. Akifika hiyo time anataka niamke ni warm food, yani supper. Nikimuuliza mbona anakuja late, anasema hata saa 8 anakubaliwa, yeye ni mwanamume. Kando na hayo, anasema niko na mtoi home na aliponioa nilimwambia mtoto ako, akasema no problem.
Si uongo.
Nikamwambia mtoto ako na shida hii, mood ina change, kwamba mode amenicall anataka 500, yani mzazi wake amepiga simu akamwambia anataka 500 kwa sababu ya ile mtoto aliacha kwao. Anamwambia hana kitu. Kidogo kidogo unamuona amekam kwa hao na luxuries kwa hao. Naomba maoni ya Wakenya, huyu ni mtu wa kuishi na yeye?
Luxuries.
She's just been married for 1 month.
That's exactly what I want to understand. Ngoja kidogo.
Luxury ni nini?
Subiri kidogo. Luxury ni vitu tu ambavyo havina umuhimu, vitu ambavyo unaweza ukaishi bila. Kwa mfano, unaweza ukasema unaweza ukala ugali na sukuma na nyama, lakini unaweza kula ugali na sukuma, si lazima ule nyama. Waona? Unaweza ukaja na cookies, si lazima ule cookies. Unaweza ukaja na crisps, si lazima ule crisps. Unaweza ukaja na soda, si lazima unywe soda nao. Lakini chai utakunywa.
So makosa iko wapi hapo?
Wait. One month ndo ameoana kwa mwezi mmoja. Huyu mwanamme anarudi usiku wa giza saa 6, anamwambia hata saa 8 nikija siulizwi. Huyu mwanamme dada anaelezea wazi, wakati akimwoa alijua kwamba ana mtoto wake nyumbani. Leo hii huyu mwanadada akimwomba hela ati atume nyumbani, mwanamme anamkatalia. My sweet sister, in the first initial stages of a relationship, mwanamme who bring on their A game, mwanadada who bring on their A game. Kama ndo mmeanza ndoa na hivi ndivyo anavyokuhandle, usiulize mara ya pili. Assume it was just like a relationship that you tried na kumbe it was not the relationship that needed to grow and stay. Please, hiyo ndo advice.
So mmesema luxuries.
Atoke.
Anafanya makosa kuleta na ameitishwa 500, si ndio?
Ya mtoto, si 500 ya kununua kiatu, ya mtoto nyumbani.
Ah ah. Okay. Mtoto, ngoja tuelewane hapa kwanza. Mtoto ni wangu.
Yes, si ulinioa? Ukinioa mtoto ni wako?
Melody, ngoja tuelewane, tueleze mwananchi aelewe vizuri eh. So, huyu mwanadada, huyo mtoto sio huyu mwanaume.
Ni wake, alishamuoa.
Ah.
Ni wake.
Sonko.
Amemuoa, si
Huyu dada
Ngoja nyamaza hata aongee.
biological wake lakini ni wake. Ni wake.
So, Sonko sema.
Melody, kwa kimuktadha huo unaenda, Mwala anauliza now the practical, the real thing. Huyo mtoto si wake sababu hata
Walisana eh.
Ah ah.
alimwacha kwao, ujue amemwacha kwao. Hivyo ndio hali ilivyo.
Okay. Sasa wacha niendelee sasa.
Melody, shut up. Wacha sasa. Ehe.
Huyu mtoto si wake. So akikataa kumtumia 500, mi sioni shida iko wapi.
Ah, toka hapo.
Yaani nikose kula nyama kwa sababu ya mtoto wako.
Shame.
Fanya hivi. Kuna vitu viwili hapa. Kuna sponsor na kuna bwana. So we uliolewa na sponsor ama na bwana?
Okay, Mwala, lakini turudi hapo kwa kuja amechelewa mwezi wa kwanza.
Mbona sijui kama surely uta support kitu kama hicho? No.
Ukichelewa kama mwanaume haina shida.
Ateya, hata
Hata mi wakati nikiishi na Syombua nilikuwa nakuja saa 7, saa 6.
mimi hata siko hapo kwa kuchelewa pia zaidi. Ateya, huwezi ukasema turudi kwa kuchelewa tutoke kwa Mwala kukana huyo mtoto peupe ati mimi nitanunua nyama na nisijali kuhusu mtoto mwenye ako nyumbani.
Na alikuwa yes, nikose kula vizuri.
Ulimwoa ukijua huyu ni mtoto wake, anakuwa wako.
Fanya hivi, hiyo 500 unataka siulize baba yake.
Mwala.
Si kuna mtu mlizaa na yeye huyo mtoto?
Na ukinioa si ulijua niko na huyo mtoto?
Lakini si kuna mtu mlizaa na yeye. Hakutoka kwa upepo.
Sasa if I create a relationship with that man, will you be okay?
So it is
Nikianza kuzungumza na huyo baba ya mtoto kila mara, namwambia nahitaji pesa ya chakula, namwambia kuja tupeleke mtoto out on Sunday, utakuwa na tatizo na hilo?
kama iwezekani enda ukae na huyo baba huyo mtoto. Mbona ulikuja kwangu ukijua kuna huyo baba huyo mtoto?
Aya, dada jiondoke.
Bado naambiwa nitume. Sasa na akikuja wenye wanasema akikuja. Akikuja tutawahi kula tena hata hiyo nyama.
I'm not having that argument with you, Mwala.
Je, ulisikiliza Jambo Kenya?